Siku moja baada ya katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT Wilson Sossion kutoa madai kuwa serikali pamoja na tume ya huduma za walimu nchini yani TSC inatumia chama cha KUPPET kulemaza juhudi za kuboresha maisha ya walimu, chama cha KUPPET kimejitokeza na kumshutumu Sossion. Wakuu wa KUPPET wamedai kuwa na nyaraka zinazoonyesha kwamba Sossion ni mhusika kwenye kampuni ya AON Minet, ni kampuni ya kutoa bima za afya, na ndio maana anaitetea ipewe zabuni ya kutoa bima ya afya kwa walimu. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
We've left any business to do with medical scheme with the Teacher Service Commission and with any other body, and our focus is one. Our focus now is one. And we're asking teachers to rally with us and stop being cheated by government agents and unions that were created to weaken our business.
Ilikuwa kauli ya katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion kuhusiana na hazina ya bima hospitalini NHIF pamoja na hazina ya bima geni ya AON Minet. Sossion alidai serikali na mwajiri wake TSC wamepanga njama za kuvisambaratisha vyama vya walimu kupitia hazina hizo. Na kabla hata kauli za Sossion hazijapenyeza kwenye sikio la wadau husika, chama tanzu cha walimu wa sekondari KUPPET mapema leo kimejitokeza na kumtaka Sossion kujiuzulu kwa kuwapotosha walimu.
What prompted Sossion in particular to go to the Cabinet Secretary Finance to ask for the release of 1.5 billion in advance to Aon Minet to start this facility when there were gray areas in this which had not been addressed?
Now that he has gone to bed with the teachers' exploiters, I'm asking Sossion to resign from being the Secretary General of KNUT because he cannot continue lying to the teachers in this country.
Kwa ndugu yetu Sossion kutumia jina ya KUPPET kila wakati anapoharibu maneno. Tunataka tumwambie wachane na chama cha KUPPET.
Kinachozozaniwa ni kuwa takriban walimu 7,000 wa chama cha KNUT wanadaiwa kuhamia chama cha KUPPET, huku wakidaiwa kulalamikia kuadaiwa hazina ya bima ya hospitalini ya kila mwezi.
We have washed our hands clean and we deserve our rights. We have been granted. And somebody is fighting us, somebody wants to take it away and using other schemes, even agreements that we agreed to divide us and to destroy teachers of this country, that we shall not allow.
Let them chew the bullet. Because if members are running away to join KUPPET because of good leadership, if they are running away because their conscience have been robbed, then that is not the responsibility of KUPPET to protect them.
Kinachowashangaza wanachama wa KUPPET ni kauli za Sossion za kuitaka tume ya kuajiri walimu TSC kuitupilia mbali hazina ya bima ya AON Minet kwa kutaka TSC warejeshe walimu pesa zao.
There are issues which are related to this. My brother should come out clean that he is not part and parcel of the marketing division of Aon Minet. If he is not part of this marketing division, then he should say he is not. He has threatened to go on strike if Aon Minet does not get the go-ahead to run the scheme.
Mara nyingi vyama hivi vimeonekana vikisimama kidete juu ya mishahara ya walimu, lakini huenda mvutano huu ukawacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Elvis Kosgei, KTN News.